Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika usomaji wa gazeti, ikiwa leo ni Agasti 17 siku ya Alhamisi. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe, na ndugu zangu hapa Abduli Mkenge, Abdullah huyo Mkunga, lakini pembeni yangu hapa ninaye Betha binti Kigoli pamoja na Leila Mary. Kwa kuanza na gazeti la Nipashe, baadaye tutahamia gazeti la michezo.
Ndiyo.
Ndugu yangu hapa Betha Mswaga, yeye atatupisha kidogo, atuambie kwenye michezo nini ambacho kimeandikwa. Basi kwenye upande wangu huku nianze na gazeti la Nipashe, anasema serikali yaandika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya. Mawakili 100 watetea mahakamani. Habari nyingine nasema filimbi yenye damu yaibua jambo kesi dada bilionea Msuya. Rais Samia afichua dosari za mabalozi. Leila.
Jana Mheshimiwa Rais kule mjini Dodoma, Chamwino alikuwa anaapisha mabalozi na aliweza kusema maneno mengi kwamba mabalozi wanateuliwa na nchi ili waende wakawakilishe taifa kwenye nchi nyingine. Kwa Sweden nini? Kwa hiyo kunakuwa kuna kila nchi inakuwa ina mipango yake na mikakati yake. Sasa mabalozi wengi wengine baadhi wanaonekana kwamba wakipangiwa vituo wakienda kule wanasubiri mpaka kuna jambo la kitaifa katokea balozi. Sijui kuna kupokea wageni kutoka Tanzania, waziri kaja ndo anatayarisha ile utaratibu wa kupokea wageni, lakini wanatakiwa wawe na mipango na mikakati kwamba tunaenda Arabuni tunahitaji nini na Waarabu wao wanahitaji nini kutoka kwetu. Tunaenda Marekani, Wamarekani wanahitaji nini kutoka kwetu na sisi tunahitaji nini kutoka kwao. Kwa hiyo wawe wanaenda wakiwa na mipango na mikakati.
Kwanza mabalozi wenyewe wanajua majukumu yao.
Ndo kwa sababu mabalozi wengi ni watu ambao wakienda wakipelekwa ile kozi wanapewa ile kozi ya jumuishi. Kwa hiyo ndo maana jana Mheshimiwa Rais amesema kwamba kila mtu apewe kozi yake maalum, kwamba huyu anaenda Seychelles, basi ajue Seychelles kule anaenda kuishi vipi na kufanya nini. Yaani kila mmoja apewe kozi yake.
Na huyu Dr. Slaa alikuwa ni balozi wa, aliwahi kuwa balozi wa Sweden.
Yeah. Kwa hiyo hicho kitu kinabadilika sasa hivi, mabalozi watakuwa wanapewa hizo training kutokana na yeye mwenyewe anaenda kufanya kazi sehemu gani.
Sawa, habari ya mwisho anasema Afrika iwekeze katika utafiti mbegu asilia.
Ndio.
Sawa. Naeka kando gazeti la Nipashe, nikamate gazeti la Mwananchi. Anasema mnyukano mawakili shahidi kuhusu DNA. Kesi ya mke wa bilionea bado inaendelea. Nafikiri kwamba hii kesi ni kama imekamata nafasi baada ya miaka kadhaa kupita nyuma huko, lakini kama imerudi tena hii kesi.
Imeibuka tena. Unajua katika wataalamu shai kusikia kwamba DNA inachukua muda mwingi, muda mrefu sana kupimwa tena, especially hii ambayo ni mifupa imeshazikwa imefanyaje.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kuna procedure ndefu inapita ili kuhakikisha.
Eh.
Unajua hata mtu utakaposema mimi nimemuua fulani, lazima wao kama taratibu zifuatwe kwamba basi kama umemuua tumfukue, tumpime kweli ni yeye.
Yeah.
Inawezekana umesema nimemuua mtu fulani, afu kumbe yule aliozikwa mule sio huyo.
Sawa. Sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, ngoma bado moto, serikali ya charuka. Hii ni bado sakata nzito kama ambavyo umetoka kutuelezea hapo Leila. Lakini anasema mabalozi kikangoni, Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo kuhusu msomi wa diplomasia, akibainisha mahali wanapokwama.
Ndio.
Na
Kama vile vile. Ni kama ni inajirudia kutoka kwenye gazeti la Nipashe kwamba hii kwamba mabalozi sasa hivi sasa wanawekwa wawe kweli wanaenda kwa ajili ya mipango maalum ambayo nchi yanazingatia zaidi mahitaji ya nchi yetu.
Dola ya paa akivunja rekodi wa batishio. Dola lenyewe pia inaonekana ina changamoto sana hii. Mimi niweke kando gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Habari Leo. Anasema serikali TF TAMWA walaani waandishi kushambuliwa.
Unajua kule kwa Masai kunakuwa kuna watu wanaoishi makazi ya wanaoishi na pamoja na hifadhi. Kwa hiyo kule walienda kutoa elimu kwa wale wa Masai ambao wanaishi pale. Wakati wa utoaji wa elimu kukatokea sintofahamu, basi wakaanza kuvamiwa waandishi wa habari. Lakini jeshi la polisi linawasaka.
Na ni vijana wa Kimasai. Unajua inataka kufanana kama, unajua zamani tulikuwa tunasoma shule zetu za msingi.
Mkiona gari ya uchangiaji damu mnaita nyonya damu, darasa zima au shule nzima mnaweza mkakimbia.
Mm.
Mnajua nyonya damu wamekuja.
Mm. Mwenyewe.
Na mimi nakumbuka kuna shirika moja walienda nani kupeleka elimu vijijini, lakini sijui ni shirika gani, lakini wameenda gari yao lilichomwa moto na wenyewe pia wakauliwa, kwa sababu watu wakiwaona wenyewe wanajua nyinyi mmekuja kunyonya watu
Mm. Mm. Red Cross. Mm. Ukauliwa.
Damu.
Mm.
damu.
Nakumbuka zamani Red Cross ndio ilikuwa inapeleka watu kutoa elimu sehemu za vijijini vijijini.
Kutoa elimu.
Sawa, habari ya mwisho anasema Samia akerwa na utendaji mabalozi, aagiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Muundo mabadiliko masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi, waliokamatwa wasihusishwe uwekezaji wa bandari Nape.
Mm.
Maliza hivyo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Kamate kalishe ndugu yangu Betha Mswaga kwenye michezo.
Tanzania.
Naam, asante sana David Felician.
Eh.
Tukamate magazeti ya michezo. Kwa upande wangu na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra. Anasema mtihani Robertinho, ligi kuu bara leo Alhamis. Simba dhidi ya Mtibwa.
Leo Robertinho,
Mm.
mechi iliyopita ilikuwa ni dhidi ya Yanga. Simba akapata matokeo kwa maana kushinda, lakini hajacheza mpira kuwafurahisha watu. Leo tena watu watakaa majukwaani, watafuatilia katika TV, lakini wapo ambao watafuatilia katika simu zao za viganjani kutazama Simba leo wanaenda na wachezaji. Kwa hiyo mtihani wa Robertinho ni leo jioni pale katika uwanja wa Manungu, ni Mtibwa dhidi ya Simba.
Mm.
Kwa hiyo namba kubwa ya watu watakaa watatazama Simba, sawa wanashinda, lakini ushindi wao labda entertain football au kudere.
Mm.
Yeah.
Na mashabiki ni wanataka matokeo mawili tu, ushindi pamoja na kucheza vizuri, kucheza soka la kuburudisha.
Ndo ni utamaduni wa Simba ambao upo
Eh.
Sawa, anasema Hafiz Musonda wawekwa kikaoni.
Mm.
Ni Gamondi huyu.
Diamond kaweka kikao.
Licha ya kuridhishwa na kiwango, lakini mwalimu ni kama amewaita washambuliaji wake na kuambia kwamba mnapopata nafasi basi mtulize boli ili mlete matokeo mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ni ile mechi iliyopita ile mwalimu nadhani kashapata
Anawafunda vizuri.
dhidi ya Simba.
kitu.
Yeah.
Eh.
Sawa, anasema Onana ajibu mashabiki. Mtibwa inataka rekodi, mabingwa hao wa zamani wa bara inajitafuta
Kwa Mtibwa anataka rekodi kwa Simba.
kwa Simba. Alafu mwandishi anakuambia wanajitafuta.
Wanajitafuta Mtibwa Simba sasa.
Mtibwa.
Ngoja tuone leo jioni.
Hilo ni gazeti la Mwanasport. Sasa tunakamata gazeti la Sport X, anasema mchongo wa Yanga CAF huu hapa.
Mchongo wa Yanga CAF ni Jumapili katika uwanja wa Azam Complex pale.
Chamazi.
Yanga wataanza hatua ya kwanza ya mashindano haya ya klabu bingwa, na wakitoka hapo na kwanza wana faida.
Ya klabu bingwa ndio.
Michezo yote miwili watachezea hapa, zote nyumbani.
Zote nyumbani.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni faida. Raundi ya pili sasa wataenda kukutana na huenda El Merreikh au watu wengine ambao watacheza dhidi ya El Merreikh na watawatoa. Kwa hiyo ukitazama katika ratiba, wana hiyo ratiba ambayo iko mikononi mwao, lakini advantage wana michezo yote miwili ya nyumbani. Na advantage nyingine inayokuja mchezo unaofuata dhidi ya El Merreikh ama ule mtu mwingine wataanzia ugenini.
Oto.
Oto wataanzia ugenini. Na tunajua timu zetu za Kiafrika nyumbani ndio kuna kila kitu, na timu nyingi huwa zinafurahia kumalizia mechi nyumbani kuliko kwenda kumalizia mechi ugenini, kwa sababu ukienda ugenini uweze kuja na mpango kazi wa bwana, tutendeni tucheze.
Nyumbani. Ugenini.
Ikitokea tumepoteza, labda isiwe kwa idadi kubwa mabao, tushinde ama tupate sare. Kwa hiyo mkienda kuchanga kazi zenu vizuri ugenini, nyumbani kazi inakuja kuwa nyepesi.
Sawa, anasema Robertinho awasuka upya mastaa Simba baada ya kufungwa na Simba, mabosi wa Yanga wabadili gia, wamrudia Lilepo mwenyewe ashinikiza kuondoka Al Hilal ya Sudan.
Na Robertinho na Robertinho kweli anapaswa kubadiligia kweli, kwa sababu ukitazama Simba ndo mabingwa wa hiyo ngao ya jamii iliyofanyika Tanga, lakini hawajafunga bao katika dakika 90.
Mm.
Mechi ya kwanza dhidi ya Singida ilikuwa ni bila bila, wameenda kupata ushindi kwa
Singida mikwaju ya penalty.
Pena.
mikwaju ya penalti.
Mm.
Mechi ya pili ambayo finali dhidi ya Yanga nayo ni bila bila, wameenda kupata ushindi kwa penalti.
Mm.
Kwa hiyo una Phiri, una Baleke, una John Bocco, una Shabanidi Chilunda, lakini mpira bado hujaingia katika neti.
Neti.
Kwa hiyo mimi naelewa nikiwa Robertinho awasuka upya hawa washambuliaji wake.
Mm.
Lakini pia nasema mabosi wa Yanga wamebadilisha gia, wanamtaka yule Lilepo.
Ni kwa kutazama labda kilichowatokea. Unamtazama Konkoni amekuja anaanza polepole. Kennedy Musonda sawa tunaye, lakini hatuwezi kumtegemea kama target man. Clement Mzize, barobaro huwezi kumpa majukumu hayo makubwa. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na mtu ambaye atasimama pale juu na kuzifanya hizo shughuli katika hali ambayo sisi jukwani huko hatupaswi kuwa na hiyo pressure.
Ubora ule. Sawa, mastaa wala kiapo waitaka rekodi nyingine. Hao ni mastaa wa Young Africans, nadhani katika mchezo wao wa kimataifa. Kiungo Simba atimka kambini. Peter Banda.
Peter Banda. Kwanza nafasi yake kama imepotea katika timu. Nafasi yake imepotea, lakini pia umuhimu wake. Na kitu ambacho ni sijui tukisemaje, lakini pia amepoteza hadi namba alikuwa anavaa.
Namba 40.
Namba 11.
Aya 11.
Alikuwa anavaa namba 11.
Aya Miquissone ile.
Kwa sasa hivi namba ile amempa Miquissone. Yeye anavaa namba 40. Kwa ukitazama ni kama umuhimu wake unaanza kuondoka katika timu.
Potea
Lakini mimi sijui kama jamaa anaweza kaza Simba msimu huu.
Ndio.
Ninachokiona Simba atapeana tu mkono kwa heri.
Mkono kwa heri. Sawa mwanamichezo, basi tumemaliza hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Kijiti nakirudisha kwa David Felician D7 mzee wa Zengwe.
Zengwe.
Sawa, na kufika hapo tuseme tena ziada, lakini kwenye upande wa wadhamini Abdul Mkenge tuna nini?
Tuna Clear Optics, wanajihusisha na masuala ya uuzaji wa miwani pamoja na perfume. Lakini pia tuna GSM, kuna GSM Sports na GSM Deco. How Deco? Hivi ni Deco au Deco?
Deco.
Decor.
Deco.
Yaani kama unasema eh, kama unasema ah, decor.
Lazima yeah, Deco.
Deco.
Wanajihusisha na masuala ya furniture kama unazoona meza kali, makochi yao ya kinyama. Lakini GSM Sports wao ni katika masuala ya majezi, vifaa vyote vya michezo.
Cheers.
Ukiingia tu hapo ghorofa ya kwanza utakutana na watu, nenda kajipatie vitu vyako.
GSM ambapo unapata nguo kama hii ya kwangu Mkenge.
Hiyo unapata, kwa nini usipate GSM?
Sawa, mpaka kufika hapo tuseme tena ziada, nikushukuru sana na wakati mwingine.